One SK News.
Mkuu wa chuo, nianze pia kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya wazi kwenye sekta ya afya. Yeye kwa makusudi mazima ni kada ambayo ameipa kipaumbele, na tunaweza kuona kipaumbele hicho tu sio jukwaani, bali hata katika hotuba iliyopitishwa juzi tumeona mambo kadha wa kadha ambayo yanaipa kipaumbele sekta hii ya afya. Moja, ameamua serikali ya awamu ya sita kuanzia mwaka huu wa fedha wanaanza kutoa mikopo katika vyuo vya kati. Wanafunzi wetu wanaosoma vyuo vya kati ikiwemo K'S Royal wote sasa wataanza kupata mikopo ya elimu ya juu kama ambavyo wanafunzi wa vyuo vikuu wanavyopata. Hii ni hatua kubwa ambayo itaongeza udahili katika sekta hii ya afya, lakini pili, watoto wetu watapata fursa hii ya kupata mikopo na hivyo kuongeza idadi ya wahudumu wa afya katika jamii yetu ya Watanzania. Hivyo tunataraji Royals chuo kama hichi mwakani itakuwa na wanafunzi wengi ambao wana mikopo kutoka serikali kuu ambayo kupitia taasisi ile ya bodi ya mikopo ya elimu ya vyuo vya juu. Hiyo ni hatua kubwa ambayo sisi kama wananchi wake tunabidi tushukuru na kuipongeza, tukiamini idadi watakopata mwaka huu itaongezeka kufika mwakani. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, nyinyi ni mashahidi. Kwa wilaya ya Mbeya tuna vituo vya afya zaidi ya 60 viko hatua mbalimbali za ukamilikaji. Sasa idadi hii ya vituo pamoja na zahanati, ni nani atakwenda kuwahudumia wananchi? Ni sisi tunaomaliza leo na wengine watakaomaliza mwakani na mwaka unaofuata. Kwa hiyo si kwamba tunatoa mikopo tu ili msome, lakini pili, maandalizi makubwa ya namna ya kuja kuwahudumia Watanzania kwa taaluma mliyoipata yapo tayari. Kazi kwenu sasa. Na zaidi ya hapo, wizara hii ya afya inafanya kazi kubwa, na sisi kama wananchi tunawapongeza kwa jitihada hizo, na ni vizuri sasa kwamba chuo kama K'S Royal kimechukua hatua ya kuandaa wale watakao kwenda kutumikia Watanzania kupitia vituo hivyo. Hivyo naamini mmejiandaa vizuri, mmesoma vizuri. Ya kwetu sisi ni machache tu. Kwa niaba ya wazazi wenu tunawaomba mkawe wazalendo, msichague mahali pa kufanya kazi, mkawe waadilifu, na kikubwa zaidi wale mnaowahudumia wanahitaji sana tabasamu la upendo na lugha ya upendo kutoka kwenu.
Nipende kutoa shukurani za pekee kwa mkurugenzi wa jiji, mganga mkuu wa jiji, mfamasia wa jiji na waganga mfaidhi wa vituo vya afya vya Mbeya, waganga wafaidhi wa hospitali ya Kyela Tukuyu kwa kutoa kibali na kushirikiana nasi katika kufanikisha mazoezi ya vitendo kwa wanafunzi wetu. Na bila kusahau famasia zetu binafsi ambazo pia tunazitumia katika masomo haya ya vitendo.
Naomba kwanza nirudi kwa wahitimu wetu wa leo. Wahitimu, wazazi, tumetoka mbali, tumesafiri umbali mrefu. Kuna wengine pia hata nauli walikuwa hawana, lakini tu tumekuja kuungana na nyinyi watoto wetu kuwasapoti. Miaka 3 ya chuo sio kitu kidogo. Mmekutana na changamoto nyingi sana. Kuna wakati mnakosa pesa ya kula, kuna wakati wazazi tunakosa ada pia. Uongozi wanakuwa wakali kiukweli, lakini wazazi tunapambana. Tunapambana kuhakikisha nyinyi mnatoboa. Na leo hii naamini mnakwenda kumaliza. Sasa basi, sisi kama wazazi, furaha yetu sisi kwenu ni kitu kimoja. Tunatamani kuona mnafaulu vizuri. Naamini kati yenu hapo tuna maspecialisti wengi sana. Wanasema elimu haina mwisho. Naomba mkazane, msiishie hapa.
One SK News.